Kampuni ya Step Holding imetakiwa kutumia fursa ya kutengeneza vifaa vyenye ubora. Tupate taarifa zaidi.
Hayo yameelezwa na mkurugenzi mkuu wa taasisi ya viwango Zanzibar ZBS Yusuf Majid Nasoro wakati wa utiaji saini mkataba uliopatiwa na Step Holding Limited wa kutengeneza vifaa vya ujenzi ambavyo vitatumika katika kujenga na kukarabati majengo mbalimbali ya kiserikali na majengo binafsi. Pia amewataka wafanyakazi wa Step Holding Limited kukabidhi bidhaa hizo kwa muda mwafaka kwa ajili ya kupata kupimwa ubora wake kabla ya matumizi, na amewasisitiza wafanyakazi wa ZBS kuzitumia ipasavyo fedha za mradi huo.
Kutoa elimu kwa wananchi ambao ni wadau wetu wakubwa sasa kufika katika ofisi zetu kuweza kujikagulia bidhaa mbalimbali na kuhakikisha bidhaa hizi zina viwango.
Mohamed Nasor Hamisi, mkurugenzi mipango, sera na utafiti, afisi ya Rais, fedha na mipango, amesema mradi wa Big Z ndio mradi uliokuja kuhuisha uchumi jumuishi kwa kupanga namna itakavyopangwa miji katika hadhi iliyo nzuri, hususan kwa ile mitaa iliyokuwa kwa kasi zaidi, kwani kufanya hivyo ni kuimarisha utendaji na kuhakikisha malengo ya serikali yanatimia.
Tuna matumaini makubwa kwamba endapo vikishafika vifaa hivi vyetu kupitia mradi huu wetu vinatusaidia katika kuimarisha utendaji, lakini pia na kuhakikisha kwamba malengo ya serikali yetu yanaweza kufikiwa.
Naye mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Step Holding Limited amesema wapo tayari kufanya kazi waliopewa, kwani wataifanya kazi ya kutengeneza vifaa vilivyokidhi viwango na kukabidhi kwa wakati waliopewa bila kuichelewesha.
Tunatumia fursa hiyo ambayo tukiwa kama vijana wazawa na serikali imetuamini, basi kuendelea kupambana.
Nikiripoti Umul Kulthum Abdallah wa ZBC.